Lazima ukiangalia mwanahabari, cha kwanza population yetu, hakuna kitu kyote chenye tunaweza fanya kama mtu hana afya. Na Mungu anatuwezesha na tunaomba uongozi wa chama inatupatia nguvu ya kuweza fanya makazi sawa hizi. Cha kwanza tunashukuru Agence de Development ya France yenye iliweza saidiana na sisi kujenga hiki kituo.
Wamama walikuwa nakufia munjia, sasa wanaenda zalia mbali juu ya transport nakuwa ya mrefu, vifo vilikuwa naongezeka sana juu ya wamama. Hapa tunafurahi sana kabisa.
Deuxième bloc opératoire. Ile respirateur
Ingine ya tatu kwa
na salle d'opération.
Hii salle Kisha hapa ni nafasi ya kuingilia waganga, nafasi ya mgonjwa kutokea ni hapa.
Sasa mbona huko mbili za vitu za
Kwa wakati tulianza ilikuwa ni kusema ni centre santé de référence, tulitaka tu tunapatia paquet mingi. Donc tunaanza kwanza wamama, lakini katikati ya hizi mbili kuna mmoja ambaye
Fukukuwa ya mtu mwenye anagonjwa magonjwa mengine basi ya lazima ukiangalia mwanahabari, cha kwanza population yetu, hakuna kitu kyote chenye tunaweza fanya kama mtu hana afya. Hapa kwenye tuko ni ku bloc opératoire, tuko naona venye matériel zenye ziko, tuone kama wagonjwa wetu fasi kwenye watakuwa wanatunziwa kama inaeneza norme ya kutunza wagonjwa wetu. Ndio maana tuko hapa tuangalie vitu vyenye tulifanya, kama yenye tulifanya hatuikale tu ku bureau. Usiku unafanya kitu unaonekana tu ku bureau, unapasha fanya descente sur terrain, unaangalia kama vyenye uliongea watu kufanya kama vilifanyika gesi mlizungumza. Ndio maana tuko hapa na kukuya fanya inauguration hiyo hospitali.
Lakini kwa nini mnajikita katika afya?
Kwani afya ndiyo inaacha hapa. Unaona ni bloc opératoire ya watoto, ndio kwenye wamama watazalia watoto wenye watazaliwa hapa ndio viongozi wa kesho. Ndio maana tunapaswa tia nguvu kwa afya, kwani afya leo tuko msiku mbaya sana, kuko Ebola, tuko napiganisha Ebola, tunapaswa tia nguvu sana na raia yetu iwe kama Ebola iko. Ebola iko naua watu Ituri, Ebola iko naua watu Beni, Ebola iko naua watu Butembo. Hapa kwetu ilifika, lakini tuko naipiganisha na raia yetu yote tusaidiane kupiganisha Ebola.
Ujumbe gani unao kwa wale wapartenere wako ambao wanashuhudia usalama? Kama kazi hizi zimefanyika ni kwani usalama umeweza kurudi katika eneo hili. Unawaeleza nini hao wapartenere wako ambao wanakusindikiza?
Waparteneri kenye tunaweza waeleza ni kwani usalama itaendelea. Sisi chama yetu, nguvu zetu, cha kwanza ni usalama. Kama tuko na usalama, vitu vyote vitakuwa mzuri. Tukikuwa na usalama, vitu kama hivi mnaona tunaweza vifanya, kwani kuna usalama. Kungekuwa hakuna usalama, kama wabandia wa FDLR na Nyatura na wengine kama hao, kama hivi vitu wanavidetruire. Lakini juu kuko usalama, tunaomba wapartenere, usalama iko, wakuye tuungane, watusaidie, waache saidia wabandia Kinshasa, tuungane kujenga kwetu.
Asante.
Hii ndio salle de travail. Mama yetu anaenda kuchunga aende azale. Mama mganga atamfungulia humu ili aende azale, salle de travail.
Banque de sang njo hii.
Banque de sang.
Excellence, tulipata projet ya PIT ya UNFPA kwa leo kwa mama kuzaa bila kupata damu kwa kule.
Ni nani mashine yake
Ina
Kama humu sasa mama inashindikana, naomba apasuliwe, njo tunapita tunaenda sasa
Mais hapa ni fasi ya mama kuzala mzuri.
Kuzala mzuri.
Humu ni fasi ya kuzala mzuri.
Kuzala mzuri.
Mbona ulisema kama ni fasi ya kuzalia wamama wawili alafu mbona hii ni moya, ya pili ni wapi?
Ndio ni
Ile ile pale.
Hapa kuna
Na hata hapa.
Na hapa ni kupatia ingine. Sasa wamama wakakuwa ni mamingi na Nyiragongo kuna wamama wa mingi. Na hapa ni kupatia ingine.
Wanapenda sana.
Alikutia ingine pale.
Ninafurahi sana. Ninafurahi, tulikuwa hatuna hii hopitale, ndio ilikuwa haitutoshi. Sa wakati wakimbizi wanakuya wanatukimbilia kuli, tunawapokea. Sa wanakamatika na magonjwa, hospitali inakuwa ya kidogo, njo wanakuwa na batransfere huku chini, walimwe wakajenga hii. Antuka tunafurahi na tunashukuru sana kuona hospitali meyala, vraiment tunashukuru sana. Asante, mtu muongeze kama kuko na kengine mkatuongezee juu hizi nafasi ya makimbilio.
Mnataka nini? Mnataka nyingine nini?
Ingine hospitali, ingine hospitali juu huku wakimbizi wanakuyaka ni wamingi, vraiment Kanyaruchinya nakuwa ya kidogo. Sasa tunapenda na tujenge na kengine ka hospitali, mutuongezee na madawa za bure tujisikie bien.
Mimi sina mingi ya kuzungumuza, ni kuwashukuru, kushukuru population yetu na kuwaambia kama magonjwa iko na kuwaambia mupendane, watu wapiganishe ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila huwezi tufikisha kukitu. Mliona jinsi hapa mliteseka siku za kutosha, FDLR zilikuwa hapa karibu, lakini zile FDLR sofu kuua watu na watu kuleta ubaguzi wa ukabila na gouvernement mubaya yenye tuko napiganisha, hakuna kitu kenye walifikishaka kuraia yetu. Hawakukuwa na initiative ya kufanyizia raia yetu kitu kama hiki. Initiative yabo ni kuleta ndani watu chachu na kuua watu. Leo hii ni échantillon ya madawa zenye tunaleta. Hii ni échantillon ya kidogo. Hizi madawa zenye munaona, kuko na madawa zengine ni zenye tunaleta tutie mwa hii hospital mwanze tunziwa. Hakuna kitu chenye mutaneza uza, hakuna kitu franga zenye unaweza pana juu ya afya, hakuna kitu chenye unaweza pana juu ya afya. Njo maana muprotéger afya, mukuye kwa munganga. Kama mtu anajisikia mbaya hapa, mkwe munakuya hapa babapime, banganga bayue ginsi munashimama, mupate dawa.
Mama botata mwashibireho namwe wakati muti kikubirire. Asante sana Mheshimiwa Liwali wa Jimbo, Mheshimiwa Vice Gouverneur, wakuu viongozi wenye viko hapa, wandugu wapenzi wa Bukumu, Kibati na sana sana Kaguri, eske tunafurahi? Mboni sisikie furaha yenu. Ni furaha kubwa sana kuona mwaka moya tunapokea liwali wa jimbo ya province yetu ya Nord Kivu mu territoire ya Nyiragongo na hasa chefferie ya Bukumu plus de 5 fois. Ndio mara kwanza vinakuwa depuis Bukumu iko Bukumu. Bengine balikuwaka wanajibazaka sana ni wa gouverneur banaendaka tu ni mwazile ma territoire za Kabambi, Malube, Walikale, Lakini sie wenye tulizala vile ya Goma walikuwa walishaka tusahau. Ole watukumbuke, wanatukumbuka tu ni mkutugomanisha. Eske mimi nasema bongo? Lakini Gouverneur Bahati Musanga Erasto Bukumu anaitia kuroho yake, na venye mimi nasema sio maneno tu, ni matendo yenye tunaona. Mwenye havitike atagombana na matendo, atagombana na résultat. Kibumba njo ile depuis dunia iko dunia, mai inatoka, batu iko wanakunya mai. Kihisi hapa chini mu Vision 2020 batu walikuwa wanaanzaka kufa juu ya ile mai kubakia pale, na zengine projet ziko zinakuya, barabara baisha itia pale, na zengine projet ziko zinakuya. Sasa angalia, anakuya inaugurer hôpital ya hapa kwetu Kanyaruchinya Mukaguri, na haiko tu hivi havyo peke. Na waomba wandugu wapenzi, sawa ngisi tu tunavifanyaka, tumupigie mikono na tumupigie asante. Excellence Monsieur le Gouverneur, sawa ngisi mimi nabisema, sitakuwa fataliste au sitakuwa conflictuel, wenye mimi nasema ni vérité. Bengine ba gouverneur de province walikuwa wanalalaka wanaikala biko wana créer mbinu za ku détruire hii hukumu yetu, lakini wewe ngisi unatutia kuroho na sie tutakutia kuroho na tutakugombana.
Raia wote wa chefferie yetu ya Bukumu na territoire yetu ya Nyiragongo, mutsibuhe mutsibuhe. Siku ya leo ni siku ya furaha, tumekusanyikia mahali hapa kwa sababu kuna kazi ambazo zimefanyika, na hizi kazi leo ni kama siku ya uzinduzi ya hili jengo ambalo liko mahali hapa ambalo ni bloc opératoire na maternité ambayo imejengwa na imejengwa kwa kisasa, na hata tulikuwa tukiongea na mheshimiwa chef de division provinciale wa santé ametuhakikishia ya kuwa maappareils zenye ziko mahali hapa ni za kisasa na hata pia Goma watu hawana nazo. Hiyo tunahakikisha kweli ambao watakuja kwa kuja kuzalia mahali hapa na wawapokee vizuri na wapokee matunzo vizuri, na tunaamini ya kuwa kupitia hizi appareils ziko mahali hapa zitaweza kuokoa maisha ya wamama wengi ambao watakuja wakiwa wana mimba kwa kukuja kuzaa. Mwache tumshukuru Baba Liwali wa jimbo ambaye usiku mchana amekuwa mbele kwa kutaka kutafuta maisha bora ya raia, kama vile tuko mahali hapa siku ya leo mu domaine ya santé na pia katika kazi zingine zote za maendeleo, kwa maana usiku na mchana kazi yake ni kuwaza juu ya raia, kuwaza juu ya maisha ya raia, namna gani raia Baba liwali wa jimbo, tungepasha kuya kungoya siku ya leo na tuko wengi, lakini hatukukuja tukiwa wengi kwa sababu inatakiwa pia tujilinde na tuheshimu mamesures ambazo mumeendelea kuzikamata na kutushurutisha kusema tuziheshimu kwa kujilinda katika mambo ya Ebola. Ndio maana mahali hapa tumekuja tu tukiwa couche représentative ya raia, hatukukuja tukiwa wote, na ndio maana pia tumerespecte distance katikati yetu kwa kusudi tuendelee tujilinde kwa kunawa mikono na vingine vyote, na tunaamini ya kuwa pamoja na Mungu ili janga la Ebola tutalishinda. Na asante sana kwa maana katika jimbo ambayo mnaiongoza kazi za Ebola antuka haziko na moya ilikuwa iko nayo imeweza kupona.
Tupige vigelegele tukishukuru. Asante sana. Iishi milele hiki kituo cha afya cha Kanyaruchinya, hata pia na kile kituo cha afya cha Kiziba. Iishi milele chefferie yetu ya Bukumu, iishi milele territoire yetu ya Nyiragongo, iishi milele province yetu ya Nord Kivu.
Sana. Tagonjwa vitimbo.